السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Tukiwa tunaendelea na darasa ya masaili aljahiliyati, leo tutaingia katika mlango ambao wanazungumzia tanaquduhum fi mahabbati llahi, kwenda kinyume kwao katika kumpenda Allahu subhanahu wa ta'ala, tabia ya watu wajinga, tabia ya Mayahudi na Manasara, wa man tashabbaha bihim, na yule ambaye anafanana nao husema kwamba sisi tunampenda sana Mola wetu mtukufu, na wakati mwingine hata katika maeneo ya ibada wakaingia, wakati mwingine hata kivazi cha Kiislamu pia wakakivaa, lakini moyoni wakawa wako vengine tofauti kabisa na vile ambavyo wanasema na vitendo wanavyofanya na hata itikadi zao. Kwa hivyo madai ya watu wa namna hii baadaye Mwenyezi Mungu ameeleza ili kujulikana kwamba mtu anampenda Allahu jalla jalaluhu, kuna alama zake. Hakujabakishwa lolote katika mambo ya dini, wasipate Waislamu pa kuogelea, wasipate pa kukamata. Kila kitu ni kwamba Mwenyezi Mungu amewawekea wazi, labda uwe upungufu wao katika elimu hiyo, lakini kila kitu Allahu subhanahu amekuweka katika dini yake, viumbe wasije kupata tabu. Dawahum mahabbata Allahi, watu wajinga na Mayahudi na Manasara hudai Mapenzi ya kumpenda Allahu jalla jalalu, lakini ma tarkihim shar'ahu, pamoja na kuacha kwao sheria ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Anadai kwamba mtu yeye ni Muislamu, amezaliwa katika mifupa ya Kiislamu na anaishi katika daira alislamia, anaishi na jamii ya Kiislamu, lakini vitendo vikawa sivyo, vitendo vikawa ni vya kikafiri. Ukiyataka hayo, njoo kwa wale ambao wafanya biashara. Utamshangaa mwanadamu anaingia msikitini, anaswali, anamwabudia Mola wake. Mwezi wa Ramadhani ukifika, anaingia katika gurupu la wafungaji, na wakati mwingine mpaka baadhi ya sadaka atoe. Yuftiru saimina qabla sala, anawafungulisha kabisa kabisa Waislamu kabla kusali sala magharibi, mapema kabisa anawahi na anawaomba wasije wakaonja chochote isipokuwa iftar ambayo anapa yeye. Lakini matendo yako vingine, itikadi iko vingine. Utakuta jirani yake mlango wa duka ameufunga kwa sababu ya kumfanyia mwenzake ushirikina, huko anaswali. Na la kusikitisha zaidi, wakati mwingine anakuwa yeye ndo imamu, analiongoza grupu la Waislamu, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakotaka msaada, tunakoabudu, na kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakotaka msaada. Lakini mbona kuna wengine? Usibabaike na maduka watu wanaoweka, magari wanaotembea nayo, ni kwamba wengi wao wanao pembeni, wanaoabudia, wanawaomba, wanaoenzi mali zao kwa kupitia hao, wamemwacha kabisa Mwenyezi Mungu. Ukimuona sura ni mtu mzuri sana kwa hakika, ana ndevu kila wakati, kanzu, kipindi cha sala hakimpiti, lakini kumbe muongo, itikadi yake iko vingine kabisa kabisa, hakuwa mkweli katika kumwabudia Mola wake. Sasa madai ya watu wa namna hii wanasema kwamba tunampenda na kuwatukana sana na kuwalaumu wale ambao Mwenyezi Mungu bado hajawapa taufiki ya kuingia misikitini, wanawalaumu sana, lakini kumbe wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni yeye. Tasil ilaha wa thumma tudhhiru hubbahu, unamuasi Mwenyezi Mungu halafu huku unadai kwamba wewe unampenda, unaonyesha mapenzi ya kumpenda yeye, unaonyesha Waislamu kwamba wewe unaingia msikitini unaswali, lakini itikadi yako iko vingine. Hadha la amri fil qiyas shani'un, hili jambo kwa hakika ukilipima katika akili ya kibinadamu ni jambo ambalo haliwezekaniki, liko kinyume. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa yule anayempenda lazima anakuwa anamtii. Ndio maana utaona baadhi ya vijana wamekata nywele zao kwa kuangalia kwenye television wachezaji wa mipira wamewapenda sana, amemwona msanii mzuri sana, jina kalipenda, na yeye anakwenda kama anavyokwenda yeye msanii, maneno yake, kichwa chake kama amechonga, basi naam, na yeye anakwenda. Na kama kuna mwingine amepaka rangi kichwani mbele, hatimaye na yeye anapaka rangi kichwani, kwa sababu mapenzi ya kukipenda kitu hayakubali kabisa. Sasa madai ya watu hawa, wallahi utasikitika sana kwa grupu la Waislamu. Utamshangaa mtu kwa hakika anaswali huku anamfanyia ubaya mwenzake, anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majirani zake pembeni wote wamefunga maduka, duka lake tu ndo lenye wateja, wengine wote nyumba hazikaliki. Yeye ndo mwenye kutamba pale huku anasali. Swala hii kwa hakika Mwenyezi Mungu haitambui wala haijui.
Mpaka atakapoacha mtu ushirikina, mpaka atakapoacha wengine akamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye pekee. Sasa madai ya watu kama hawa, fatalabahumullahu, Mwenyezi Mungu akawataka sasa, kama ni kweli, akawataka bikaulihi, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, qul Muhammad, sema. Kuambia nani? Kuambia Waislamu, kuambia Mayahudi, kwa mtu huyo salata 40 yauman, sala za siku 40, au katika riwaya nyingine faqad kafara, mtu huyo ajijue amekusha kataa bima unzila ala Muhammadin, yale yote yaloteremshwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammadi. Wa in salla, hata kama ataingia msikitini ainuke na kuinama achune uso amwabudie Mola wake, hata kama atafanya hivyo. Wasama, na akafunga mwezi wa Ramadhani, wa hajja wa zakka, akahiji akatoa zaka, yote hakuna chochote ya ibada isipokuwa ameingia. Lakini huyo kwa kuwa amemwendea mpiga ramli, wasaddaqahu bima yaqul, na akamkubali akamsapoti kwa atawambiwa na mpiga ramli yule, faqad kafara. Hukumu iliyopo ni kwamba yeye ni kafiri. Na yule ambaye amekwenda kwa upelelezi Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 hana shida naye. Haya mambo kwa hakika watu hawanayo, wanaingia katika misikiti, lakini ibada zao Mwenyezi Mungu anazipiga mkasi, ni kwamba hazifai kwa sababu hawajamkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa nini wanao wengine wanaolinda katika maduka yao? Kwa nini wanao wengine wanaolinda katika mali zao, majumba yao? Mtu mpaka anahama mtaa kwa sababu ya fulani na fulani na fulani, huko anaingia msikitini anasali. Basi Mwenyezi Mungu talabahum, aliwataka hawa itikadi yao kama ni kweli. Mtume karipua na akaambiwa, ikiwa unanipenda mimi kweli, waambie kufuate wewe kwanza, fattabi'uni, nifuateni mimi kwa nilokuja nayo. Mjumbe Mwenyezi Mungu amekataza mambo ya ushirikina, amekataza mambo ya hirizi, karatasi kupepea katika maduka yote. Kwa hakika mjumbe Mwenyezi Mungu afutilia mbali. Basi ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fuateni nilokuja nayo. Haya kwa hakika yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, jabu iliyopo watu wanazungumza kwa ndimi zao, moyoni hayamo. Hiyo ni sura Al-Imran aya nambari 31, na hiyo ni katika dalali al-Yahudi, huo ni katika upotevu wa Mayahudi, wao wanadai hivyo. Na katika maneno mengine, Manasara na Mayahudi walisema nahnu, sisi mnatujua ni nani? Nahnu abnaullahi, sisi kama hamtujui ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibbauhu, na vipenzi vyake sisi. Qul, Muhammad waambie, ikiwa ni hivyo, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini Mwenyezi Mungu anawaadhibu kwa sababu ya makosa yenu? Kwa nini? Kama nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu kweli, kwa nini Mwenyezi Mungu anakutia mkongoto? Kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia ugumu katika sakaratul mauti? Kwa nini? Kwa nini anakuchafulia chafulia mambo yako, unakuwa huna raha, huna amani? Kwa nini sasa unawachinjia wengine na wewe ni kipenzi cha Allahu Subhanahu? Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun, isipokuwa nyinyi ni viumbe, mimman khalaq, kutoka kwa yule ambaye aliwaumba viumbe wote, naye ni Allahu ambaye anastahili kufanywa ibada. Kwa hivyo usihadaike na kanzu za watu wanazovaa, usihadaike na maneno ya watu yaliyo mazuri, maneno asali, lakini waangalie watu katika itikadi zao, utamjua kwamba Muislamu wa haki ni yupi na ambaye ni wa batil ni yupi kabisa kabisa. Hayo kwa hakika ni mambo ambayo ya Mayahudi Na hata muntasibina fil Islam, ambao wanajinasibisha katika Uislamu ni Waislamu, wanadai kwa maneno yao, lakini kwa hakika vitendo viko vingine. Na hujipeleka katika baadhi ya misikiti inaonekana katika mitaa kwamba hii ni misikiti ya sunna. Akiingia pale mtu anatiwa right, fulani ni mwenzetu huyu, hana tabu, hana tatizo lolote, kwa hakika ni mchaji sana. Hapana, la yu'rafu alhaqu birrijali, ukweli na haki haijulikani kwa kumtupia macho fulani na fulani kwamba yeye ana kazi nzuri. Arif alhaqa ta'rif ahlahu, itambue haki ya Mwenyezi Mungu hasa na vitabu vya wanachuoni, maneno ya masahaba. Ta'rif ahlahu, utamjua mtu wa haki ni yupi baada ya kuijua haki, lakini kwa sababu tayari utakuwa unayo mezani ya kuwapimia watu, unao mezani. Elimu Mwenyezi Mungu ni kigezo, na miongoni mwa kigezo ni hichi ambacho Mwenyezi Mungu amekitoa kumpa mtume wake. Waambie, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Hapo ndo utamjua mtu kweli, naam, huyu yuko sawa na anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yao ukitoa Mayahudi na Manasara wako katika ambao wenye kujinasibisha katika Uislamu ambao ni masufi. Hawa mabana kwa hakika yabnuna dinahum, wanaijenga dini yao ala annahum yuhibbuna Allah azza wa jalla, kwamba wao dini yao wanaijenga kwamba wao wanampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulun, na wanasema alibadatu, ibada hiya almahabba, ni mapenzi. Fanahnu, sasa sisi watu masufi, la naabudu llaha, hatumwabudi Mwenyezi Mungu Subhanahu khawfan min narihi, kwa ajili ya kuogopa moto wake. Eti sisi tusali huku malengo makubwa ni kwamba tunaogopa moto wake, hatuwezi la, hatufanyi hivyo. Wala tamaan, na wala sisi masufi. Masufi ni hao watu ambao watu wa maulidi na wengineyo ambao wanafanana nao, na wala sisi hatumwabudii Mwenyezi Mungu eti kwa kutegemea fi jannatihi, iko siku labda ataingia katika pepo yake, hatutegemei hilo. Wa innama naabuduhu, na si vinginevyo sisi tunamwabudia Mwenyezi Mungu huyo, liannana nuhibbuhu, kwa sababu sisi tunampenda. Maa annahum, pamoja na kwamba wao yukhalifuna shar'a Allahi, wanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fala yattabi'una ar-rasula, hawamfuati kabisa kabisa, hasa katika mambo ya itikadi ambayo awwalu shay'in min fi dini, ni kitu cha kwanza katika mambo ya dini ni hilo. Basi wao hawamfuati mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa innama, na si vinginevyo kwa hakika, yattabi'una mashaikhahum, wanafuata wale mashekhe zao, washaba turaq, na watu wa tariqa, allati, tariqa ambazo yubayi'unahum alaiha, watu masufi wanawabayi kwamba huyu ndo atakuwa gwiji katika tarika yetu, katika usufi wetu. Anachaguliwa mtu fulani kwamba wewe ndo utakuwa mtoaji mwida, wewe unaamrisha watu watoe mwida fulani, wewe utakuwa utakuwa kiongozi kadhaa. Wanafuata mashekhe wao, wanambai kwamba huyu ndo kachaguliwa, lolote atakalolizungumza hili huyu ni kwamba tumesikia na tumekubali kutii. Ala sam'i wat-ta'a lahum, kuwatii hao mashekhe wao. Wa annahum la yukhalifuna lahum, na katika itikadi yao hao hawaende kinyume wao, amran, kuwaasi jambo lolote, mahma umiru, vyovyote watakavyoamrishwa hawawezi kwenda kinyume nao. Ndiyo maana Utaona wanamwaga damu kila mwaka, wanachinja, wanatembelea katika baadhi ya sehemu maalum za masharifu wao, wakubwa wao, wanakwenda kuchinja mle, kumwaga damu. Akisema kwamba leo hii twende pahala fulani tukakeshe, naam, sam'an wa ta'a, watu wanakwenda. Hatta innahum yaqulun, mpaka miongoni mwao wanasema innal murida, hakika mtu ambaye ni murid. Murid ni mtu ambaye yuko kwenye kundi la tarika, ambaye ana cheo fulani maa sheikhihi, imma ni mwanafunzi au ni mwenye kumnusuru ule shekhe wake, au anafuatana naye kila wakati. Anasema ma sheikhihi, hakika mtu murid ambaye yuko katika kwenye grupu la tarika, akishapiwa mtu ijaza kwamba huyu naam anafaa, ni mwenzetu huyu bwana. Kwa hakika wanasema ikiwa namna kama hiyo, maa sheikhihi, pamoja na shekhe wake, ikiwa amefuatana naye, ikiwa yuko naye, anakuwaje? Anakuwa kalmaiti, kama mtu ambaye tayari ashakufa, hana amri ya kuweza kujikontrol, anapekuliwa huku na huku, yani mfu eti hana nguvu tena, ubavu aliokuwa nao sasa hanao tena. Mwenyezi Mungu kasiba pumzi, hana ujanja, binadamu dhaifu kabisa, anakuwa ni kama maiti. Umefuatana na shekhe wako, wewe unakuwa ni kama maiti vile. Baina yadai ghasilihi, kwa mbele ya yule ambaye mkoshaji wa huyo maiti. Ma lahu ikhtiyaru, anakuwa wewe kama ni murid mbele ya shekhe wako unakuwa huna control, huna lako la kuchagua atakapokuamrisha jambo, huna kwa kwingine. Akikwambia kwamba inama, basi naam. Na ndivyo walivyo, wakishamuona shekhe wao wanamvua viatu, anasujudu pale kwanza, anamramba naam. Hakadha, hivyo ndivyo walivyo katika itikadi zao masufi. La yattabi'una rasula, hawamfuati mtume, ingawa wanadai kwamba wao wanampenda Allahu jalla jalaluhu. Tayib, mlango mwingine, i'timaduhum ala al-amani al-kadhiba. Baada ya kutoka katika mlango huo, wanaodai kwamba wao wanampenda Allahu, kumbe ni waongo. Basi mlango mwingine, kutegemea kwao matumaini. Matumaini haya ambayo yanamdanganya mtu, tamanniyuhum al-amaniya, kutamani kwao mawazo na fikra na matamanio walokuwa nayo katika mioyo yao, alkadhiba, tena matumaini yani mtu anajiwekea matumaini kwamba yeye ni shekhe, kwa hivyo kwa kuwa ni shekhe yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ile elimu yake ndio inampoza mtu, anajidanganya kwamba yeye yuko karibu na Allahu jalla jalaluhu, ilhali ya kuwa masahaba wao walikuwa katika woga wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuogopa kabisa kabisa vitendo vyao, kuona si kitu lolote. Lau kama litatolewa tangazo watu wote wataingia peponi isipokuwa mmoja tu, basi baadhi ya masahaba wanasema mimi nitajifikiria kwamba ndiyo mmoja, na mwingine asema mimi ukiwa mguu wangu wa kulia ushaingia katika mlango wa pepo, mmoja bado sijakuwa na tamaa ya kwamba nitamalizika kuingia ndani peponi. Walivyokuwa naoga wenzetu masahaba hao walomshiba Mola wao, vitendo wanavyoabudu kwa hakika ni vikubwa mno, mpaka wanahisi wanamuona Mola wao, lakini woga wao kwa hakika ulikuwa ni mkubwa sana, tofauti na sisi kabisa kabisa. Mtu ana vijia vyake viwili vitatu, anaona ndo kafika, amepewa limit na Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni bas, patosha hapa, huna pahala pengine, unajitesa bure. Unajitesa nini?
Kwa hakika haya ni matamanio au matumaini alkadhiba, ya uongo, na shetani ndio anakupambia kabisa. Kakaulihim, kama tamko lao Mayahudi waliposema, lan tamassana naru, sisi moto kama utakuwa uko huko anakuzungumza Nabii Mwenyezi Mungu Musa na wengineo, ikiwa labda huko lan tamassana naru, hautotugusa sisi moto, illa ayyaman ma'duda, labda kwa siku chache zenye kuhesabika. Basi ikiwa ni siku chache, basi mtu ajipa matumaini, na wengine hujipa matumaini kwa kuwa ipo pahala mtu ambaye atakuwa na mithqalu habatin min tauhidi, tauhidi ndogo katika moyo wake, hata kama ataingia motoni atakuja kutolewa. Basi wengine wanaenda hapo tena, mtu anakuwa hajikurupushi, hanaoga kabisa kabisa, kwa sababu nafasi ipo. Hapana, pamoja na kwamba ipo, lakini si kwamba tena ujiachie, kwa sababu hujijui kuwa utaingia katika nafasi hiyo au utaishi mule milele. Basi wewe walisema sisi lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, moto sisi hautaweza kutugusa isipokuwa kwa siku chache kabisa kabisa. Wa qawlihim, na tamko lao jingine, lan yadkhula aljannata, hataweza kuingia peponi katu, illa man kana hudan au nasara, isipokuwa yule ambaye atakuwa ni Myahudi au Mnasara. Tilka amaniyuhum, hayo ndiyo matumaini yao. Qul hatu burhanakum, wanaambiwa leteni dalili zenu, in kuntum sadiqina, ikiwa mnalolisema ni kweli. Lakini Mwenyezi Mungu akawajibu, bala man kasaba sayiatan, hapana, yoyote katika binadamu atakayechuma kwa mikono yake uovu au kwa ulimi wake au kwa miguu yake uovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka makosa yake akawa hana pa kupenya. Faulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa humu milele. Na katika tamko lake jingine Mwenyezi Mungu aliposema, alam tara ila alladhina utu nasiba, hujaona watu ambao walipewa fungu kubwa kabisa min alkitabi, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu, ikiwa ni Taura au Injil au Qur'an al-Karim. Utu nasiba min alkitabi, walipewa fungu kubwa kabisa wakapata kujua mambo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yudauna ila kitabillahi, wanaitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo nini? Liyahkuma bainahum, ili wahukumiane kati yao kwenye kitabu hicho. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha linakengeuka kundi miongoni mwao. Wa hum mu'riduna, na wanadharau maneno ya Mola wao, wanaona chochote lolote. Mlango mwingine, ghuluwuhum fil ashkhasi, kuchupa kwao mpaka kwa binadamu, kwa watu, kuwapandisha daraja ambazo Allahu amewaweka wao, wakaona wapandishe daraja zaidi kwa sababu ni watu watukufu sana. Ittikhadhu qubura anbiyaihim, hufika wakati wakajifanyia makaburi ya manabii yao, wasalihihim, na wale watu wema wao masajida huwafanyia ni sehemu za ibada, huwawekea misikiti kwa kuwa hawa ni watu wema wanaokuruba zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuwaweke katika maeneo matukufu, au kama wao wamewekwa mwanzo, tuweke juu yao misikiti, tuweke sehemu za ibada, iwe ni sehemu za kuomba pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wao. Hii ni katika mambo ambayo waliokuwa nayo ahlul jahiliyati.
Min ahli alkitabi, kuanzia watu waliopewa kitabu Mayahudi na Nasara, wa ghairihim, na wengineo katika Waislamu. Ittakhadhu qubur anbiyaihim wa salihihim masajida, wao Mayahudi na Manasara waliyafanya makaburi ya manabii wao ni sehemu za ibada. Wa hadha la yazalu wa hadha kana wala yazalu inda alyahudi wan nasara, na hili lilikuwepo kwa Mayahudi na acha kuendelea kuwepo. Wa an mushriki al-arab, na hata washirikina wa Arabu pamoja na ustaarabu wao waliokuwa nao, basi wanagaragara kwenye makaburi baadhi yao. Wa inda almuntasibina ila alislam, na hata katika wale ambao wanajinasibisha katika Uislamu, mimman yaabuduna alqubura, wako katika ambao wanaabudia makaburi, wal adriha, na sehemu za machinjio zile watu wanakwenda kuabudia. Tayib. Qala alayhi salatu wassalam, amesema mjumbe wa Allah, lamma akhbarathu Ummu Salama, wakati aliposimuliwa, alipopewa habari na Ummu Salama wa Ummu Habiba radhiyallahu anhuma, amma raatahu, kutokana na yale ambayo wanawake wawili hawa waliyaona, fi ardhi al-Habasha, katika ardhi ya Habasha, min alkanais, katika sehemu za ibada, wama fiha min at-tasawir, na yale yaliyopachikwa katika masanamu, mapicha yaliyochorwa pale kwenye viambaza. Lianna Umma Salama wa Umma Habiba qad hajarata, hawa watu walihama wakaenda zao Habasha, ma zawjaihima, pamoja na mume wao, alhijrata alula, hijra ya kwanza, wakahama pamoja na mume wao wakaenda zao Habasha. Faraata fi biladi alhabasha, wakaona katika ile miji ya Habasha alkanaisa, wakaona makanisa makubwa makubwa pale pahala, sehemu za ibada, almuzakhrafa, ambazo zimepamba sana, biha aswaru, ukiangalia pale kwa hakika mna mapicha ya wakubwa yamewekwa pale. Fadhakarata dhalika, basi ilibidi wamtajie mjumbe Mwenyezi Mungu jambo hilo. Vipi ya Rasulullah, na inaona tumekwenda katika baadhi ya maeneo tunahisi mapicha yamewekwa pale wakubwa, mwingine amekamata hili, mwingine kakamata upanga, mwingine afanyaje? Vipi mambo haya? Faqala annabiyu, mtume akajibu, ulaika qaumun, hawa ni watu ambao idha mata fihim arrajulu salihu, anapokufa kwao mtu aliyemwema, au alabdu salihu, au mja aliyemwema, banau ala qabrihi masjidan, hujenga kwenye kaburi lake msikiti. Tembea katika baadhi ya misikiti utaona baadhi ya makaburi yamewekwa ndani ya misikiti, mengine yamewekwa kwenye mbele ya mihrabu kabisa kabisa, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa, kwa sababu alikuwa ni shekhe, hata kama kwa kipindi hicho alikuwa ni mshirikina. Baadhi ya misikiti wanaowekwa mbele wanakuwa kabisa ushekhe wao ulikuwa ni ushirikina, elimu yao ilikuwa ni ya uchawi kabisa kabisa, kwa sababu hapo zamani ujulikane kwamba umesoma uwe ni mchawi, una elimu ya wanga, unakwanga kabisa kabisa. Basi akifa anazika kwenye kaburi, kwenye msikiti mbele kabisa pale. Kwa hiyo hawa watu kwa hakika banau ala qabrihi masjidan, anapokufa mtu mwema kwao basi wanajenga msikiti, wasawaru fihi, na wanachora kabisa kwenye msikiti huo au kwenye kaburi hilo, tilka suwara, picha hizo. Wakishamweka pale, huyu ni fulani na picha lake ni hili, amekufa tarehe fulani, mambo yake yalikuwa ni kadhaa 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 kadhaa, anawekwa pale.
Ulaika shirarul khalqi inda Allahi, hao wenye kufanya hivyo ni viumbe wabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Haulai, watu hawa, la ya'taqiduna fihim, hawaitakidi kwa hawa mabana walowazika kwenye msikiti, annahum yakhluquna wa yurziqun, hawaitakidi kwamba wao wanaumba na wanatoa riski, wayuhyun, na wanahuisha viumbe walokufa, wayumitun, na wanafisha viumbe walokuwa hai. Bal la yataarafuna, wali wao hawakubali kabisa kabisa, anna hadha khasun lillahi billahi, kwamba mambo haya yako special kabisa kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa innama ittakhadhuhum wasaita, waliofanya kwa hakika hawa ni kiunganishi bainahum wa baina Allahi, hawa walowazika hawa ni kiunganishi kati yao na kati ya Mwenyezi Mungu kutatua shida zao. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, Mwenyezi Mungu akaripoti mambo hayo katika surati Zumar aya nambari 3, wanasema wale ambao wamefanya kinyume yake yeye vipenzi, wakaabudia sana, ubani ukachoma. Na la kusikitisha zaidi, mwalimu anayo madarasa mbalimbali, anawafundisha wanafunzi wake Qur'ani al-Karim, lakini huku kila Jumanne anakwenda kupiga viwale, anawaita mashetani wake wajamtutilie baadhi ya shida. Mmoja katika baadhi ya wale ambao wameona ananambia alikwenda mtu kwa kaka yake akiwa yeye ni mpiga ramli, na huyo babake ni msomi, ana madrasa mbalimbali, anafundisha watu Qur'ani al-Karim. Mtoto ananambia siku moja aliingia ndani, akaingia bwana mmoja ambaye ni Muislamu, amekwenda pale kutatuliwa shida zake, ameenda kuandikiwa dua, karatasi tu, ile karatasi zinatoka 300,000, anatoa mtu 300,000 mbichi kabisa, karatasi tu kaandikiwa maneno mawili matatu basi. Huku ni Muislamu anaingia msikitini anaswali. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, wamemwachilia mbali Mwenyezi Mungu kwa sababu haziwezi. Mtu ana shida yake, anateseka, anahangaika usiku mchana, mbio, hana analolipata. Huyu Mungu, huyu Mungu gani anampa dhiki mwanadamu namna kama hii? Basi ndo unaona anatoka kabisa, anamacha kabisa Mwenyezi Mungu kwa sababu anamuona huyu hawezi, anakwenda kwa wengine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walladhina ittakhadhu min dunihi, wale ambao wamejifanyia waabudiwa kinyume yake yeye Allahu au auliyaa, wakawafanya kwamba hawa ndio vipenzi wetu, ndio watakao tutetea katika shida zetu, watakao tuenzi tukikutwa na masukosuko, watatujali sana. Mwenyezi Mungu mambo yake anachelewa chelewa. Wanasema ma naabuduhum, hatuabudu hawa sisi, illa liyuqarribuna, isipokuwa hawa mabana watukaribishe kwa Mwenyezi ila Allahi, watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, mkurubisho ulio mwema sana. Tayib, mlango mwingine alghulu. Kwa hakika hii yote katika milango ambayo tumeizungumza leo ni milango ya kiitikadi ambao wengi katika Uislamu imetuponyoka. Hatunayo bana, tusidanganye. Ni kwamba imani zetu hatujakubali kumpokea Mwenyezi Mungu sawa sawa, tukawaacha wengine pembeni. Bado vitendo vyetu vinajuilisha hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani kwa Muislamu aisome Qur'ani al-Karim. Haiwezekani kwa Muislamu aje mbele ya Mola wake amuabudu, aswali, aseme subhana rabbiyal a'la. Haiwezekani kabisa kabisa isimbadilishe swala yake na mambo machafu, asiache ushirikina, asiache maneno machafu, asiache vitendo vichafu. Haiwezekani.
Lazima atakuwa mtu anadanganya, kwa sababu inna salata, hakika ya swala kama itaswaliwa vilivyo, tanha, inamkataza mtu anil fahshai, kufanya mambo machafu, wal munkar, na mambo maovu yanokatazwa na Mola wake. Kwa nini twaingia katika bahari ya makosa? Kwa nini twaingia kumshirikisha Mola wetu aliye mtukufu? Kwa nini kila wakati tunawataja wengine hatumtaji yeye? Kwa nini katika mioyo yetu tumeweka wengine hatukumweka yeye? Vitendo vyetu vinathibitisha hivyo. Haiwezekani kwa hakika Muislamu au anayesoma Qur'an al-Karim isimbadilishe, haiwezekani. Kwa nini swala zetu bado tuko hapo hapo? Haiyumkiniki kabisa. Swala bado tuwe hatujakuwa tayari kumpokea Mwenyezi Mungu katika moyo yetu. Naqulu bialsinatina, tunasema tu kwa ndimi zetu, ma laisa fi qulubina, ambayo hayamo katika mioyo yetu kabisa kabisa. Mlango mwingine, alghuluwu, kuchupa mpaka, fi athari al-anbiyai, katika mabaki au maeneo yaloachwa na manabii au watu wema. Itikhadhu athara, kuchukua au kujifanyia sehemu anbiyaihim, hao katika Mayahudi, katika ahlul jahiliya, hujifanyia yale maeneo ya manabii wao masajida, ni sehemu za kuabudu, kama dhukira an Umara, kama jambo hilo lilivyotajwa kwa sahaba Umar ibn al-Khattabi. Hamabana, kwa hakika katika maeneo utasikia kuna maeneo ya kumbukumbu. Kwa sisi Waswahili tunaita maeneo ya kumbukumbu, watu wanaenda akatembelea, na wengine hupaka kufika wakati wakaabudu katika sehemu kama zile. Sasa Mayahudi ahlul jahiliya na wenye kujinasibisha katika Uislamu hujenga katika maeneo hayo kuwa ni sehemu za kuabudu. Yusalluna indaha, utaona wanaswali katika maeneo hayo, tabarrukan biha, kwa ajili ya kutaka baraka. Hapa amezikwa walii, hapa amezikwa sharifu. Ndo maana kule maeneo ya Nungwi kuna sehemu inaitwa kwa walii. Watu kila mwaka wanatoka maeneo mbalimbali wanakwenda kule katika misimu ya maulidi, lazima katika watu wa tarika wanakwenda kule kwa sababu kuna walii amezikwa kule Kisanakani. Watu wanaenda pale pahala kuomba, kuabudu, mtu mwenye shida zake, na wakati mwingine mpaka pesa zikarusha pale apokee sharifu au atatue maombi wa anayoomba pale. Nendeni Nungwi mkaulizie, hivi kuna sehemu kunaitwa kwa walii huku? Kama ni uongo utakuja kunipiga bakora. Mmoja katika wafuasi wa mtaa ambao ninakaa mimi Tazari kule, mmoja miongoni mwa masiku amepita pale pahala, Mwenyezi Mungu kwa siku ile akamjalia wepesi katika riziki zake. Ananambia mimi binafsi kwa mdomo wake kabisa kabisa. Ananambiaje? Ananambia leo kwa hakika nimepita kwenye kaburi la walii, mambo yangu leo hii alhamdulillah yamekuwa mazuri, riziki haikunifanyia tabu. Antamkia hivyo kwa mdomo wake. Kwa hivyo itikhadhu athar anbiyaihim, watu itikadi zao. Na huyu anasema adhana hivyo, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna afaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu rafi'u samai bila amadin. Lakini latoka mdomoni tu, itikadi iko vingine. Wengine akikwaa mtu mguu wa kulia anahisi mbele kule anakokwenda kama ni safari yake, safari ni ya kheri, na akikwaa mguu wa kusoto anasema huku hakwendeki, kuna matatizo matupu. Na watu kama hao kwa hakika nimekutana nao na nimewasikia kwa mdomo wao wakizungumza maneno hayo.
Na huku wanaingia msikitini wasali. Sasa ittikhadhu athar anbiyaihim, kufanya yale maeneo yaloachwa na mitume wao masajida, ni sehemu za kuabudu, ni sehemu za kuomba. Kama dhukira, kama lilivyotajwa jambo hilo, an Umara, kutoka kwa sahaba Abdullahi, kutoka kwa sahaba Umar ibn al-Khattabi. Tayib. Walfarqu baina hadhihi, na tofauti iliyopo katika subject hii, wallati qablaha, na subject iliyopita nyuma karibuni, anna allati qablaha, ya kwamba iliyopita kabla hii, ghuluwun fil ashkhas, ile ilikuwa ni kuchupa mpaka kwa wale watu binafsi wenyewe. Wa hadha, na mlango huu, ghuluwun fi athari al-ashkhasi, na kuchupa mpaka katika maeneo walokaa, katika maeneo pengine labda alienda pahala akapumzika tu nabii au mtu mwema. Wal athar jam'u atharun, athar ni wingi wa neno moja liitwalo atharun, wa huwa almakanu, nao ni sehemu, alladhi, sehemu ambayo jalasa fihi, alikaa kitako kupumzika katika sehemu hiyo, nabii wa Mwenyezi Mungu, au salla fihi, au aliswali katika sehemu kama hiyo. Basi utaona watu ambao itikadi zao sizo, hata kama utatuona tunaswali, lakini ma akhfa suduruna akbar, yalofichwa na nyoo zetu kwa hakika ni makubwa mno, ni makubwa zaidi. Nasema yattabi'una hadhihi almawatina, watu wenye itikadi ambazo sizo, hawajamkubali Mwenyezi Mungu kweli, ni kwamba utaona wanafuata katika maeneo ya watu wema, sehemu walizokaa, fayataabaduna fi lillahi fiha, wanaabudu katika maeneo hayo, lillahi, kumwabudia Mwenyezi Mungu. Yadhunnuna, wenyewe wanahisi, anna salata fiha, ya kwamba ibada ya kusali katika maeneo alokaa nabii pana baraka nyingi sana. Swala katika kuswaliwa katika maeneo hayo, laha fadila, inayo bora mkubwa, mithlu alladhina, mfano watu ambao yadhhabuna alahna, wanakwenda sasa hivi ila ghari Hira, kule Maka, katika pango maalum ambalo hilo alikuwa mtume anakwenda akavuta mawazo, vipi amwabudie Mola wake aloumba ulimwengu ni nani, anauendesha, anavuta mawazo mle. Lianna rasula, kwa sababu mtume kana qad taabada fihi qabla albithati, mtume alikuwa yeye katika gharu Hira anafanya ibada zake pale kabla hajapewa utume bado. Fahum yadhhabuna ilaihi lissala, watu wanakwenda maeneo yale kwa ajili ya sala, waduai fihi, na kwenda kuomba maombi makubwa makubwa katika pango lile. Walam yakuni rasulu, lakini hakuwa mtume kabisa, yazuruhu, analitembelea pango lile, baada albithati, baada ya kupewa utume hakwenda tena, akawa yeye anafunga ziara kwenda kulitembelea pango lile. Wala ahadu wala hata mmoja min sahabati alkiram, katika masahaba waliotukufu, dhahaba ila ghari Hira, alikwenda katika eneo lile kwenye ghari Hira, liilmihim, kwa kutambua kwao, anna dhalika, kwamba jambo lile ghairu mashru', lisiolikaonekanika kwamba hapa alikuja mjumbe wa Mwenyezi Mungu ikawa ni sheria, la, lisije likaonekanika hivyo. Wakadhalika, na pia vile vile, alladhina yadhhabuna ila ghari Thawr, wale ambao wanakwenda katika pango gharu Thawr, alladhi ikhtafa fihi an-nabiy qabla alhijra, ambalo alijificha mtume pale kabla kuhama pale Maka kwenda zake Madina. Wayusalluna fihi, watu wanakwenda nasali pale. Wayadauna fihi tiba, na pale kwenye pango lile wanakwenda, ananunua mtu mafuta mazuri, anakwenda kuweka pale.
Ananunua mtu manukato anakwenda kuweka pale. Warubama, na huenda hilo ni dogo, huenda yarmuna fihi, wakishaweka mafuta wakatembea wakarembea katika pango lile, annukuda, anaweka mtu pesa. Mwingine katika maeneo ya kwetu huku anatafuta mtu halua au ndizi ya pukusa au tende na kitambaa chekundu. Utakwenda katika baadhi ya maeneo kupanda kitambaa chekundu na pesa zipo pale, tende zimekitiwa katika sahani na halua. Anaitwa nani? Tayib. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu Waislamu, hakika jambo la itikadi ni ndiyo jambo ambalo analiangalia Mwenyezi Mungu kwanza. Hatizami swala, hatizami zaka, haangalii funga, haangalii hija, anakuangalia itikadi yako kwanza. Na ndio maana mitume wakati ile muhimu sana kabisa kabisa katika jambo la itikadi, mtume amedumu nalo miaka 13 pale Maka. Baadhi yao watu ambao hawana itikadi sahihi huona jambo la kumuomba kiumbe katika shida ambayo hana uwezo nayo, ashakufa mtu pengine, huona hakuna neno, hakuna tatizo, na huona kujenga misikiti katika maeneo ambayo ndani yake pale pahala pana makaburi, huona kwangu hakuna neno, kwa sababu itikadi haiko salama. Watu wajinga waliofanya mambo hayo, kama dhukira an Umara, kama lilivyotajwa jambo hilo kwa sahaba Umar ibn al-Khattabi. Yaqulu Umar ibn al-Khattab, anasema sahaba huyu, lamma raa nnasa, wakati alipoona watu wanataka kuharibu itikadi yao, alipoona watu yadhhabuna ila shajarati lbai'a, wanakwenda katika mti fulani alopewa bai'a mtume ya kukubaliwa na masahaba wake. Watu wanakwenda katika maeneo yale, wanakwenda kuabudu, wanakwenda kuomba pale pahala. Huu ni mtu wa kheri, na hawa wauza madawa hawa utaona, utawasikia, huu mti kwa hakika alikaa katika mti huu mjumbe Mwenyezi Mungu, unatoka Madina huu. Kwa hakika huu dawa hii imetengezewa katika mti ambao alikaa kitako mjumbe Mwenyezi Mungu. Wanawababaisha watu na kuwanyang'anya. Na sisi tumekuwa pumbavu kwa sababu itikadi zetu haziko salama. Akitajiwa mtu dawa hii, mafuta haya yametengenezewa fimbo ya Nabii Musa, haya yanaitwa papo kwa papo haya. Haya mafuta haya yametengenezewa mti mkunazi ambao unatoka mbinguni. Mafuta haya yametengenezewa katika Sidratil Muntaha. Mafuta haya yametengenezewa katika mti ambao jalasa fiha Rasulullahil Karim, amekaa kitako mjumbe Mwenyezi Mungu. Bila shaka mtu ataona kwamba haya ndani yake mna baraka nyingi. Sasa Umar ibn Khattab alipowaona watu wanakwenda katika mti huo, akasema innama ahlaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo waliangamia waliokuwa kabla yenu, wakakasirikiwa na Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao walikuwa tattabau athara anbiyaihim, walifuatilia maeneo ya mitume yao waliokaa. Ikisha Umar ibn Khattab amara biqat'i shajara, akaamrishwa ukatwe kabisa kabisa mti ule usiwepo pale pahala. Mjumbe Mwenyezi Mungu ameenda akapumzika kwa sababu katoka sana, lakini watu wakahisi kwamba ni sehemu ya ibada, wanakwenda kuulizia maeneo ambayo alipita mjumbe Mwenyezi Mungu, maeneo ambayo alikaa.
Majumba yake, pengine makaburi ya masahaba. Wengine wanakuwa na malengo yao kabisa. Anaulizia mtu si kwamba afahamu, anaulizia kwamba pale akafanya ibada. Mlango mwingine, itikhadhuhum liwasaili shirki, kujifanyia kwao watu wajinga viunganishi vya ushirikina. Mfano itikhadhu suraj, kuweka mataa, kujifanyia mataa ala alquburi, kuweka mataa kwenye makaburi. Utapita baadhi ya makaburi yamewekewa mataa, yakapakwa rangi, yakapakwa chokaa. Haya yote kwa hakika ni katika mambo ambayo yanaharibu itikadi, yanaharibu kabisa kabisa itikadi ya mtu, yanampeleka kwenye ushirikina. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, laana Allahu, amewaalani Mwenyezi Mungu zawirati alqubur, wale wanawake ambao wenye kuyatembelea makaburi, walmuttakhidhina, na hata wale ambao wenye kuyafanya makaburi hayo, alaiha, juu yake, masajida, wakafanya misikiti, wasuraja, na wakaweka mataa mule mwenye makaburi. Mwenyezi Mungu amewalaani, na laana maana yake unafukuzwa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu, anakuwa hana shida na wewe, ukatafute mwingine kama hujarekebisha itikadi yako. Tutasimama katika mlango huu insha Allah, utakuja kuendelea wiki ijao, mlango unaozungumzia ukufuhum inda alquburi, kukaa kwao katika makaburi, kuzunguka makaburi wakafanya kuwa ni ida kila mwaka. Kuna baadhi ya maeneo wamefanya kuwa ni Eid kila mwaka anatembelewa. Ukenda Pemba kuna maeneo ya Ole Kianga, huko lipo kaburi na watu pale pahala wanaabudu, wanakwenda kuomba shida zao, mwenye shida ya mke, shida ya watoto, shida ya mali, wanakwenda. Mlango huu insha Allah utakuja kuuzungumza darsa ijayo. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله أعلم.